Tafiti zinaonyesha tuna migogoro zaidi ya 80 ambayo inaendelea duniani, Afrika na mataifa mengine ya Ulaya huko.
80 kabisa. Duniani.
Jitihada zinaendelea. Ukitazama kwa mfano wa Urusi na Ukraine, unaona kila siku vikao vinafanyika.
Ukraine, ndio.
Taiwani wameanza mazungumzo, wanatupiana maneno ya kutaka isifike huko. Trump anajaribu kupooza kwamba mambo hayapo na nini.
Haya.
Mwaka huu tunaona tukipoteza chochote, tukipunguza.
Yes, kwanza Mtei, swali zuri sana. Unajua ni kwamba kwanza lazima tufahamu kitu kimoja. Tunapitia mabadiliko makubwa sana kwenye siasa za kimataifa. Na dunia inapitia kwenye phase nyingine zaidi ya siasa za ushindani. Na tunapozungumzia siasa za ushindani zinaathiriwa na viongozi ambao madarakani, zinaathiriwa na nafasi ya kijiografia, zinaathiriwa na masuala ya kiuchumi, lakini zaidi sana zinaathiriwa na vita. Kwa hiyo siasa za kimataifa zimekuwa zikiathiriwa na hivyo vitu vinne ambavyo nimevitaja. Viongozi wao wanaamini kuna nini, wana mtazamo gani, lakini nafasi za kijiografia za katika mataifa, ushawishi wa mataifa, lakini zaidi sana mashindano ya kiuchumi. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiathiri siasa za ulimwengu au zinavyoitwa geopolitics. Sasa tumekuwa tukichambua vitu vingi hapa tangu mwaka jana. Na tunapochambua katika sayansi ya uchambuzi sasa tunaweza tukatabiri. Kwa sababu unajua mchambuzi mzuri anaweza akatabiri vile vile.
Kweli.
Anaweza akaangalia projection kwa hali ya Kongo jinsi ilivyo, kwamba je, kunaweza kuwa na amani? Kwa hali ya Palestina jinsi ilivyo, je, kunaweza kuwa na amani? Mtazamo wa Trump, Putin, Xi Jinping, namna nafasi zao jinsi zilivyo na sera zao, je, dunia inaweza kuwa katika mwelekeo gani? Na hii ni muhimu vile vile katika nchi za Kiafrika nao kufahamu na kutambua kwamba tumeingia kwenye mashindano mengine tofauti kabisa ya siasa. Sasa Mtei, kwanza tukianza Afrika. Afrika ukitazama tuna mizozo mingi ambayo imekuwa ikihatarisha usalama wa kikanda na hata maendeleo ya Kiafrika. Mzozo wa kwanza ni mzozo wa Kongo ambao umekuwa ukiathiri siasa za maziwa makuu, ambao sisi hata Tanzania tunaathiriwa kwa sababu sisi tuna maslahi ya kiuchumi Kongo. Lakini mzozo wa pili ni mzozo wa Sudan, tumetoka kuzungumzia hapa. Taifa kubwa lina utajiri, lakini ni taifa ambalo limeanguka, haliwezi kuhudumia watu wake. Maana kama mchele kilo moja ni 246,000, dola 100, maana yake ni kwamba hilo taifa limeanguka, hakuna taifa hapo.
Dola 100.
Kuna watu tu, serikali hakuna, hakuna kupanga. Sasa hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba sasa Afrika vile vile inapitia katika instability. Kwa mfano mwaka jana tumeshuhudia mapinduzi katika nchi, katika ukanda wa Sahel. Maana vile vile inakuonyesha kwamba ni sehemu ambayo inapitia katika mwanzo mpya wa kisiasa. Yaani demokrasia ya kimagharibi inaanguka. Sawa, na inaibuka demokrasia mpya. Tupe mfano mmoja. Mapinduzi ni kitu ambacho hakiungwi mkono katika nchi za kidemokrasia. Lakini mapinduzi ya Sahel, Mtei, yameungwa mkono na wananchi. Yaani wananchi wameyafurahia mapinduzi.
Nimefurahi maana yake kuna situation kwa anapitia.
Yaani unajiuliza kwamba hizi serikali zimechaguliwa kidemokrasia. Lakini baada ya wanajeshi kuchukua nchi kuanzia Burkina Faso, Mali, Sahel, Chad, Guinea, Niger, Gaboni, wananchi waliyafuria yale mapinduzi. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa ili katika transition, yani katika ule tunasema transition, kipindi cha mpito ambayo inapitia katika nchi za Kiafrika. Lakini ukitazama kuna hali ya Kongo. Kongo ambayo imekuwa ikisumbua Afrika na ukanda wa SADC tangu miaka huu tuseme ni miaka 30. Unaona kabisa wanakuja viongozi, kwa mfano kina Trump wanajaribu kuhakikisha kwamba wanasuluhisha mzozo wa Kongo. Lakini hauoni hitimisho. Vinaibuka vikundi vya kikabila, vinaibuka vikundi ambavyo vina silaha, kutupiana lawama kunaendelea. Felix Tshisekedi atamaliza muda wake, hatujui kama anaweza akashinda tena au asiposhinda. Maana ni kwamba huu mzozo tunaurithi mwaka 2026. Lakini vile ukitazama Afrika imepitia katika medani za Gen Z movement. Kutazama kwa maana kwamba tunasema harakati za vijana ambao hawa wamekuwa wakitaka mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya sera, mabadiliko ya kijamii na hata mwanzo mpya, namna gani rasilimali za mataifa yao zinaweza kugusa kwenye maisha yao. Sasa hii maana yake ni nini vile vile? Maana yake ni kwamba Afrika imeingia kwenye phase ya kutaka wanasiasa wanaoleta matokeo kwenye maisha yao. Yaani namna gani siasa inaweza kugusa maisha ya mtu. Na vile vile ni bara ambao watu wamesoma wengi, vijana wengi wamesoma, wameenda shule, wengi wana degree, wengi wana masters, kwa wana political awareness, wana ufahamu. Maana vile vile sasa hata namna ya kuweza kuwaongoza watu lazima tuje na mikakati mingine ya kuweza kugusa maisha yao. Na tafiti zinasema lazima Afrika iweze kuwekeza kune ujuzi wa watu, lakini zaidi sana kuweza kutengeneza ajira rasmi na ajira sio rasmi. Ukisoma sera nyingi za mataifa zinakuja na mkakati namna gani Afrika inaweza kugusa maisha ya vijana. Sasa kuna namna ambavyo Afrika inajitazama yenyewe na kuna namna ambavyo Afrika inatazama na wengine, kwa sababu sisi sehemu ya dunia. Sasa Afrika inavyotazama na wengine inatazamwa kama ni battleground state, yani kama ni uwanja wa mapambano. Kwa mfano sasa hivi dunia imeingia katika kugombania madini muhimu, critical minerals, ambayo yapo Kongo.
Kongo.
Sawa eh? Sasa Kongo kuna vita, sawa, lakini Kongo ni sehemu ya mapambano ya kupata utajiri. Kwa hiyo ni machafuko kwa mtazamo wa ndani wa Kiafrika, lakini utajiri katika mtazamo wa kimataifa. Na Kongo katika vile viwanda ambavyo vinaitwa semiconductor ambavyo vipo Marekani, China, Israeli, Urusi, madini yapo Kongo. Kwa hiyo unaweza ukatabiri kwamba Kongo itaendelea kupata msukosuko, sawa, wa masuala hayo ya ushindani wa kisiasa. Lakini juzi tumeshuhudia Israeli umetuonyesha kitu kingine ambacho lazima tujitafakari katika mwaka 2026 kwamba ameweza kuitambua Somaliland, si ndio? Lakini ukiangalia Somaliland katika siasa za kijiografia ni eneo la kimkakati kwa sababu linaunganisha bahari ya Hindi na bahari ya Sham na kuelekea Mashariki ya Kati. Maana ni kwamba dunia inatuonyesha kwamba kuna mwaka 2026 kuna maeneo ya kimkakati yatagombaniwa zaidi. Yaani maeneo ambayo yatakuwa ni potential katika kugusa maslahi makubwa ya siasa za kijiografia. Maeneo kwa mfano ya Somaliland tumeshuhudia. Na kama unafahamu kwamba anachotaka Israeli ni kutaka kuwarudisha watu wa Gaza ambao watoe kule katika eneo la Gaza kuwaita eneo la Somaliland ili waweze kutambuliwa ili pale nchi, lakini zaidi sana kuweza kupambana na Wahuthi. Sawa eh? Hiyo ni Afrika. Lakini sasa hebu angalia, twende Mashariki ya Kati kwa haraka haraka. Tuna mzozo ambao huu sasa hivi ni mwaka wa 70.
Mwaka wa 70.
Mzozo wa Palestina na Israeli. Tumeendelea kushuhudia kwamba Palestina wameendelea kupoteza nchi yao. Yale leo hii huwezi kutambua mipaka ya Palestina ni ipi. Kwa sababu wapo scattered. Yani kuna watu wapo Kariakoo, wengine wapo Ilala, wengine unawakuta Kawe, wengine unawakuta Mbezi. Hiyo ni nchi. Kwa wapo scattered. Na ndani ya hiyo nchi kuna makazi ya walowezi yamejengwa katika eneo la Palestina. Kwa sababu lazima tufahamu Palestina ni tunamaanisha maeneo mawili ya sasa hivi ambayo ni West Bank na eneo la Gaza.
Gaza.
Lakini hiyo West Bank ukitazama ni eneo ambalo yani ndani ya West Bank eneo la Palestina kuna makazi ya walowezi zaidi ya 500,000. Na juzi mwaka jana Knesset wamepitisha azimio la kuwatafutia walowezi makazi 300,000. Maana ni kwamba Palestina inaendelea kupoteza eneo lake na nchi yao.
Nchi yao.
Sasa hii maana nini sasa? Maana ni kwamba inaonyesha kwamba mapigano ya Palestina hayawezi kukoma. Kwa sababu wale wa Palestina wataendelea kuona kwamba au kuhisi kwamba wananyanyaswa, wanakandamizwa na wanaondolewa ndani ya nchi yao. Nitakupa mfano mmoja. Leo hii nchi ya Lebanon ina Wapalestina wengi kuliko hata wakazi wa nchi ile.
Lebanon.
Lebanon. Leo hii nchi ya Jordan ambayo zamani kuitwa Transjordan ina Wapalestina wengi kuliko wakazi. Maana ni kwamba tangu kile tunachoita first tunaita ile tunasema Nakba ya mwaka 48, watu walipokimbia katika pale nchi, maana ni kwamba walikimbilia kuna nchi jirani ambao kuna Wapalestina ambao walikimbilia, wameenda wamezaa, wamelea, wameoa, kwa wajukuu wa pale nchi sio wakazi wa Lebanon, ni wakazi wa Palestina. Maana ni kwamba vile vile ni kwamba Palestina na nchi jirani itaendelea kupokea watu wengine ambao sio wakazi wa nchi hiyo.
Nchi hiyo.
Hii maana nini? Vile vile nakupa taswira kwamba harakati za Wapalestina zitaendelea kupigiwa kelele Ndani ya Palestina na nje ya Palestina. Jana tumeshuhudia kwa mfano maandamano makubwa Uturuki ya kuunga mkono wa Palestina. Lakini vile vile kutazama kuna maandamano ambayo sasa hivi yanaendelea kule Iran. Nimeona moja ya mwandishi mkubwa sana wa Kiyahudi ametabiri kwamba inawezekana utawala wa Iran ukaanguka, kwa sababu yeye anasema alitabiri kuhusu Oktoba 7, akatabiri kuhusu ushindi wa Trump, kwa anatabiri vile vile utawala wa Ayatollah Khamenei unaweza vile ukaanguka, anatabiri vile vile.
Kaanguka.
Hoja ni kwamba huu ni utawala ambao umekuwa ukiwaunga mkono Hamas, Hezbollah, Houthi Mashariki ya Kati. Na Houthi wamewaambia Israeli kwamba mkiitambua Somaliland tutaendelea kuteka hizo meli zenu za kimataifa na tutaendelea kuhakikisha kwamba bahari ya Shamu haipitiki. Maana ni kwamba wanachosema Global Security Index kwamba ukitabiri sasa kwamba mizozo ya kimataifa itaendelea kuchukua nini? Kuchukua nafasi.
Chukua nafasi. Jitihada ambazo zinafanywa kwa dakika moja au mbili, ambazo zinafanywa na mataifa makubwa kama Marekani, zinaashiria chochote?
Sorry Mtei. Okay, Marekani yeye anataka kuhakikisha anamaliza mzozo wa Kongo, anamaliza mzozo si wa Israeli si Ukraine. Lakini Marekani huyo huyo anapeleka vinu vya kijeshi Venezuela.
Kwamba maana yake anasolve huko, anasababisha huko.
Umeelewa? Yaani kwa maana nyingine kwamba dunia sasa hivi inaendeshwa na watu wababe ambao ni hawafichi maslahi yao.
Wanamkutanisha Kongo na Rwanda, alafu mkataba unaeleza kwamba anataka madini.
Na Rwanda. Afu wafiche, anasema katika mkataba Marekani itafaidika na madini muhimu.
Maana yake lengo lako sio tupatane, lengo lako uchukue kilicho.
Yaani lengo sio amani, lengo ni maslahi, lengo ni utajiri. Trump aliingia madarakani akasema anataka mfereji wa Panama kule Mexico, anaitaka Greenland, anaitaka Canada. Trump Putin anaingia madarakani anasema Ukraine eneo la Donbas ni la kwangu. Israeli kule Netanyahu anaendeleza harakati za kulifuta kundi la Hamas na kuongeza mipaka ya taifa lake. China anasema Taiwan ni ya kwangu. Kuna mzozo wa Pakistani na India kuhusu Kashmir. Umeona mapinduzi Sahel. Sawa, tension kubwa kule Somalia.
Yote hayo na Somalia
Kwa maana ni kwamba ukiangalia katika juhudi za kidiplomasia sasa lazima tunaongozwa na viongozi ambao wanaamini kuna dhana ambayo inaitwa expansionism, yani katika kupanua nini mipaka ya nchi zao.
ni dalili za vita ya tatu ya dunia. Ndio swala la watu wengi duniani. Hata ukisikiza viongozi wakubwa, hofu yao ni hiyo kwamba mkiendelea hivi iko siku itafika kila mtu sasa aathirike. Ndio inageuka sasa tunaanza kupigana kweli.
Tunaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Historia ina mwanzo, historia ina mwisho na historia ina tunasema historia ina mwanzo, ina katikati na ina mwisho kwa watu ambao wamesoma falsafa. Sasa kuna matishio ambayo yalitokea mwaka 1914 mpaka 18 na mwaka 1939 mpaka 45. Ni matishio mabaya. Sawa eh? Maana matishio sasa hivi ni mabaya kuliko kipindi kile.
Sasa hivi ni mabaya kuliko yale.
Yani ukirudi nyuma miaka 70 dunia ilivyokuwa, of course dunia ilikuwa na madikteta, unazungumzia wakina Hitler, wakina Mussolini, viongozi wa babe wakina Stalin. Lakini ukiangalia matishio ya kiusalama na sasa hivi ni mengi zaidi kuliko kipindi hicho.
Mengi kuliko kipindi hicho
Kwa hiyo anachosema Trump anaposema kwamba Zelensky unacheza na vita tatu ya dunia, sio kauli ya kuichukulia poa.
ya dunia.